Hapa Nane Nane ili tuweze kuonesha umuhimu wa bidhaa zetu ambao tuna produce kahawa. Tuna uzalishaji wa kahawa ambapo tunapata kahawa mkoa wa Kagera, lakini pia tuna bidhaa nyingine ambayo ni Kilimanjaro, ambayo hiyo tunapata mkoa wa Moshi wa Kilimanjaro, ili tuweze kumpa mteja aweze kupata ladha tofauti tofauti za kahawa, kwa sababu mkoa wa Kagera kuna mwingiliano wa watu mbalimbali.
Mna uwezo wa kuzalisha kiasi gani cha kahawa kwa mwaka?
Kwa mwaka huwa tunaweza kuzalisha karibia tani 500 kwa mwaka, inategemea na bado huwa kinaweza kaongezeka pale tutakuwa tumepata oda kutoka sehemu mbalimbali. Kwa mfano huwa tunamzalishia mteja wetu mkubwa hapa kwa Tanzania ni Africaf. Africaf huwa yeye anachukua hapa kahawa kwetu, na tukishamzalishia yeye anaweza kuweka kwenye, anaenda kublend, anaweza kuweka different flavors, lakini huwa tunamzalishia. Pia huwa tuna mteja mwingine anaitwa Chaibora. Chaibora pia tunamzalishia na pia huwa tunampakia, tunamfanyia packaging na huwa tunamfikishia mahali alipo.
Kwa hiyo
Au hilo lote ni soko la ndani au bado kwa upande wa soko la nje ya
Hilo ni soko la ndani bado. Soko la nje tuna mteja mmoja yuko Kenya anaitwa Sasini. Kwa hiyo yeye tunampa unga tayari, tulikuwa tumesha process zote zimemaliza. Tuna kitu tunaitwa bulk coffee, tunaeka in bulk cartons na tunamsafirishia na gharama tunakuwa tumeshakubaliana.
Sasa kama wewe ukiwa ni kampuni kubwa ya kufanya processing, labda
kahawa,
Ndio.
ushiriki wako ukoje na wakulima wa kahawa? Umezungumzia nani Kilimanjaro na Kagera, specifically kwa Kagera, labda mnanunua kwa kiasi gani kwa wakulima?
Sisi hatuendi moja kwa moja kwa wakulima kufuatana na Tanzania kwa sasa ilivyokuwa. Tunasubiri pale, tunanunua kwenye societies. Tunaenda kwenye minada, tunanunua kahawa. Lakini kwa sasa tumeingia mkataba ambapo tumeingia na mkataba na benki TDB Bank, ambapo sisi tunapata kahawa kutoka KCU na KDCU. Wale ndio wanaenda moja kwa moja kwa wakulima. Wakishaenda moja kwa moja kwa wakulima, kwa hiyo wao wanaitoa, wanaiprocess. Wao katika process zao wanatoa maganda. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunahitaji kahawa ile ambayo tayari imetolewa maganda, ndio tunakuja kupeleka kiwandani. Lakini wale ndio wanaenda moja kwa moja kwa wakulima. Lakini sisi ni zao la hizo shirika. Ndio.
Vipi upatikanaji wa malighafi?
Malighafi kwa kipindi cha nyuma kidogo ilikuwa ni tatizo kidogo. Tulikuwa tunapata tatizo, lakini baada ya mkuu wa mkoa kuingilia kati, ili tatizo kwa sasa limepungua. Kwa hiyo sasa hivi tunapata vizuri kahawa na benki, na tumeingia mkataba ambapo benki ya TDB wanaenda kupata kahawa kutoka KCU na KDCU na wanatuletea kampuni kiwanda.